Mafuriko yamekuwa yakisumbua sana maeneo kadhaa jijini Dar es Salaam, lakini sehemu ambayo imekuwa kila mwaka ikisumbua ni hii sehemu ya Jangwani. Jangwani ni eneo ambalo limekuwa likisumbuliwa sana na mafuriko, maji kujaa, watu wanashindwa kupita kama inavyoonekana katika video hii. Hawa ni baadhi ya watu ambao wanajitahidi kuvuka kutoka ng'ambo kwenda ng'ambo. Hii ni sehemu ambayo magari huwa yanapita, magari ya mwendokasi pamoja na magari ya kawaida kwa ajili ya kuvusha abiria, lakini this time magari yameshindwa kupita kulingana na maji yamekuwa mengi sana. Watu wamelazimika kutembea kwa miguu. Hapa unatembea kwa miguu ukiwa umepandisha suruali, lakini baadhi ya watu wamelazimika kuvua suruali zao na wamevuka wakiwa na boxer. Hili ni eneo ambalo linasumbua sana wakazi wa jijini Dar es Salaam, lakini pia hasa kwa wale watu ambao wanafanya kazi Kariakoo, Posta, Muhimbili na maeneo mengine ambayo yanaitegemea barabara hii ya Morogoro Road. Katika kipindi hiki cha mafuriko hali imekuwa tata, ambapo hii ni barabara ambayo inatumiwa na watu wengi sana na ni barabara kubwa ambayo inapeleka wagonjwa hospitali ya Muhimbili. Tunaona kabisa kwa mafuriko haya inakuwa ni ngumu sana gari kupita, hivyo kuna uwezekano wagonjwa wakaendelea kupata tabu kama inavyoonekana katika video hii. Haya ni mafuriko ambayo yapo jijini Dar es Salaam na yapo katika kitovu cha mji, I mean yanapatikana sehemu kubwa. Hii ni barabara ambayo inatumiwa na asilimia 90 ya wakazi wa jijini Dar es Salaam, na hapa sio mtoni wala sio polini. Hili ni eneo la wazi kabisa, ni eneo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema ni eneo la mjini kabisa, lakini linasumbuliwa na mafuriko kila mwaka. Watu wote ambao wanaishi katika mazingira mabovu, mazingira ambayo kuna uwezekano wa mafuriko yakawapata, wanashauriwa kuhama na kuhamia sehemu ambazo zimetulia, sehemu ambazo hazitaathirika na mafuriko haya.